E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye chemba ya Stories za Town, sehemu ambako unapata update na story kibao. Siku ya leo nakuletea update kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kuhusiana na mke wa Moj. E bwana, Mange Kimambi amemvaa tena mke wa Moj. Tukumbuke kwamba sasa hivi moja kitu kinachotrend ni kuhusiana na Gigy Money pamoja na Moj, kwamba kulikuwa kuna mvutano. Moj akiweza kumshtaki Gigy Money na kumpeleka polisi, hatimaye wakaweza kumaliza mabifu yao. Sasa kwenye mtandao wao wa Instagram, Gigy Money aliweza kuomba msamaha na akasema kwamba anampenda sana Moj, ni baba mtoto wake na hata muongelea tena vibaya. Sasa kitu ambacho amekisema pia akasema kwamba hata mke wako kama akidhani amemkosea basi anaomba amsamehe na yeye amemsamehe. Sasa kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi ndio kitu ambacho kimeleta maswali mengine tena. Kwanza kabla ya huu ujumbe wa Mange Kimambi siku ya leo, nikukumbushe jana Mange Kimambi aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba huyu mwanamke wa Moj Mena amejitoa akili sana. Kitu ambacho amekifanya Mena ni kwenda kwa Gigy Money kumfanyia fujo akiwa na mwanaume wake ni kitu ambacho hajakifikiria kabisa, kwamba alichokifanya yeye ni kitu ambacho pia anaweza kaja kufanyiwa, anaweza kufanyiwa pia yeye hivyo hivyo, kwa sababu akasema kwamba jasiri haachi asili, kitu kama hicho. Sasa siku ya leo ameweza kuzungumza kwenye mtandao wake wa Instagram tena Mange Kimambi akaandika ujumbe huu baada ya kuposti picha ya Gigy Money ambako alikuwa amemposti Moj. Alichukua ile screenshot ya posti ya Moj ambako Moj alimposti Gigy Money na kuweka hashtag ya Malkia wa Nguvu. Gigy Money akaja hapa chini na kuandika wala muita Moj Baba Maira ni moja tu na kukubali sana mwanangu. Sasa Mange Kimambi akachukua ile posti akaweka kwenye mtandao wake wa Instagram akasema, hili ni somo kwa wanawake wote. This is why usijitutumue sana na mwanaume kwenye mitandao na wala usipigane naye vita kwa niaba ya mwanaume wako kwenye mitandao na wala usiingilie issue zake na ex wake publicly. Yani usiingilie vitu vyake ikiwa unafanya kwa mbele za watu. Sasa akasema kwa maana kwa jinsi Mena alivyouvaa huu ugomvi, sijui ana hali gani mumewe kumpost ex wake na kumuita queen. Aise, ingekuwa mimi ningekusanya mawe nikajaza kwenye gari, wangenikoma. Mtu na ex wake eti queen na unamposti kabisa. Anasema men will embrace you in public, ila huyu Mena wa Moj ana deserve kitu hiki hapa, maana sio kwa Gigy tu alichomfanyia hivi, hata yule dada ambaye aliachwa vibaya na Moj akiwa na mimba, Moj alimuita huyu dada na mama yake Serena wakae mkutano kujua mtoto akizaliwa itakuwaje. Huyo dada na mama yake huko Serena wanakuta Moj kaja na Mena wamekaa hapo wanashikana shikana mbele yao na mkutano ukashindikana. Yule Mena sio mzima, ni wale wako so desperate na kuolewa. Hiki ni kitu ambacho amekisema mwanadada Mange Kimambi, ambako amesema kwamba kile ambacho amekifanya Moj cha kumposti ex wake na kumwambia kwamba ni malkia wa nguvu ni kitu ambacho lazima kingekuwa kimemkata sana Mena ambaye ni yule mke sasa wa Moj. Anasema kwamba kile alichokifanya kama angekuwa ni yeye basi angeshafungasha virago vyake angeondoka. Huu ni ujumbe wa Mange Kimambi. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na kile ambacho kimetokea? Lakini pia nikukumbushe kwamba kwa upande mwingine Mena alivyoulizwa kuhusiana na sakata hili la Gigy Money pamoja na Moj, yeye anasema kwamba yeye hajali na yeye ndo ambaye ametaka haya mambo yaishe. Yaani yeye ndo alitaka haya mambo yaishe kwa staili hiyo. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anashawishi kwamba hayo mambo bwana yaweze kuisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo swala la Mange kusema kwamba kitu kama hiki basi kwa upande wake halimtishi wala nini. Una lipi la kuzungumza? Drop kwenye sehemu ya comment section, then tutapita na comment zako. Enjoy your time.